Kuna rafiki yangu anaitwa Larry. Anasemanga ni prayer, patience na practice. Uombe na uwe na uvumilivu na ufanye mazoezi. Hizo tatu tu peke yake ndio zitakufanya wewe kama mcheza chombo unajiinua kivyako. So ni uwe na mazoezi, uwe na uvumilivu na uwe na maombi. Hayo matatu tu. Hakuna.
Na nini nakuweka for long so kwa game?
Discipline. Yeah, discipline tu ndio kitu yenye inaweka mtu kwa game.
Welcome back to my channel IANO Show KE. Hii ndio channel ambayo inakuletea wasanii hapo Mombasa ambao ni upcoming. So leo niko na mwamba mmoja ambaye anaitwa Kevo Dramist. Huyu jamaa mazee kwa drum mazee ni mkali sana. So tuko hapa mandhari, unaona kama cameraman anaweza tuangalia, labda tuko Mombasa, hii ni jiji la Mombasa. Tuko juu ya ghorofa fulani hapo, juu ya ghorofa fulani kali sana. Na niko na mwanangu hapa anaitwa Kevo mwenyewe. Inakuwaje bro?
Niko fiti man, niaje?
Uko poa?
Niko poa sana.
Mazee kuna jua lakini unakaa umenyeshewa, labda kuna nini bro?
Haina issue, huku kuko fiti tu.
Uko fit? Inakuwaje lakini sasa maana nauliza bana, yani uko na nani hapa? Je, unajitambulisha wewe ni nani?
Oh, leo mko na Kevo. Actually mko na Kevo. Ile Kevo mmekuwa mkimtafuta mkimsikia, leo ndo mko naye sasa. Yeah.
Huyu Kevo ni nani?
Kevo ni kijana tu mmoja tu mdogo, ananga maneno, ametulia, ana issue na mtu, anaishi tu maisha yake.
Kevo labda, mbona Kevo kwa majina yote tu? Ama tuanze hivi, mbona si Kevin?
Sasa si kuna kama Maxwell ni Max. Kuna Ian ni Iano. Sasa unajua kila mtu ako na venye huwa anajiita. So mimi ni Kevin, lakini sasa watu wengi wamenizoea kama Kevo. Yeah.
Ngoja tuweke nje ya mada kidogo. Ngoja wanasema Kevo ni watu wabaya sana. Kevo kwa mademu anasumbua sana. Leo kiwewe labda ama unaogopa usije nani akata kuona pale.
Hatusumbui. Huyo Kevo wa kwanza maybe alituchomea. Huyo Kevo wa kwanza alituchomea.
Lakini ukweli hiyo kitu ama vipi?
Kuna venye nika ukweli fulani.
Hebu pale kwa comment section hebu tuambie hawa Kevo ni watu wa aina gani? Wewe sisi wakina si Iano ni humble boy. Pale kanisani watu tunaimba Yesu ni Bwana. So anyway,
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo bana.
Iano ni watu wazuri.
Hakuna kitu kama hiyo. Kila mtu ni mbaya.
Hebu niambie ushaisikia mtu wapi Iano ashaifanya madhambi mahali?
Acha tu nitulie. Tusichome zaidi hapo.
So Kevo nimeweza kutafuta sana kwa muda so long time sana kutafuta Kevo, lakini Kevo umekuwa ushikiki, umekuwa kama shilingi. Je, shughuli nini nakuweka hapa mjini?
Mashughuli ni mengi. Ni mengi tu.
Ah, Kevo bana, Kevo. Unajua kuna demu wako ameniambia leo tafuta Kevo mpige interview anielezee.
Yupi huyo?
Demu wako.
Yupi huyo?
Hebu tuambie ama hebu unaona mademu ngapi lakini?
Usichome hapo bana. Usichome hapo.
Kevo, lakini ni siwe wewe ni yule Kevo wa kanisani.
Yeah, mimi ni Kevo wa kanisani.
Si yule Kevo wa.
Yeah.
So Kevo nimeweza kutafuta for long sana. Wewe ni mtu ambaye industry wewe ni upcoming artist. Lele, kabla hujaenda kwa artist yako mwenyewe, je, kando na hii kitu ambayo nataka nikuulize, je, Kevo ni nani katika Mombasa County saizi? Hapa mahali tuko, wewe una sekta gani unaipenda zaidi?
Oh, mimi sekta yenye naipenda ni muziki na sanaa. Mimi niko kwa music industry. Yeah, most
Kwa hivyo wewe na muziki bumper to bumper.
bumper to bumper. Yeah.
Kando na muziki?
Kando na muziki niko na mashughuli zangu zenye nafanya na nikizisema hapa hivi kuna venye mnaweza kuja kuniteka nyara, lakini
Hatuwezi. Yaani unajua siku hizi baba alisema kwamba akiingia serikalini mambo ya adoption ya nini ya vijana ametoa.
Kuna nimeona Subaru kama tano hapa.
Mpaka unahofia.
Mpaka nahofia sasa.
Unahofia maisha yako.
Sasa siwezi toka hapa.
Lakini siona mtu wa muziki ameshikwa.
Tunashikwa? Tunashikwa wengi sana.
Hiyo na mimi nimesikia leo hiyo. So Kevo labda wewe umesema wewe ni uko kwa muziki sanaa ya muziki.
Watu wa
Sekta gani labda? Moja kuna keyboardist, kuna mwimbaji, labda uko wapi?
mimi ni mcheza vyombo, mimi hucheza drums sana. Napendaga drums sana. Yeah, so mimi niko kwa drums sana.
Lakini sasa kabla sijaendelea, na cameraman wangu nataka uniangalie vizuri. Kabla sijaendelea, kuna tabia fulani ya hao wacheza vyombo kanisani sana. Huyu Kevo leo nataka mwage unga leo. Leo hakuna kuficha mtu leo. Hawa jamaa wanaitwa wacheza vyombo, hawasikii sana, wanadharau sana watu. Wakishajua kiombo hivi tayari, yeye ni ameweka pesa mbele. Sasa Kevo leo nataka tumwagie, tuweke hadharani kabla hujaenda kwa sanaa yako. Hawa wacheza vyombo shida yao ni kwa nini?
Hatuna shida, lakini sasa wewe kama Ian unataka tukule wapi?
Kwa hiyo shida ni kula.
Si kula, ni kama kazi. Tunaifanya kama kazi, lakini pia inategemea makubaliano. Kuna wengine hujitolea, tutajitolea tufanye tu. Na kuna wengine wanakuja tu kama kazi. So si kila mtu mwenye paka pesa, na kuna wenye wanakuja tu yeye amejitolea na amejitolea huduma yake kwa Mungu, kama kweli amekuja kanisani ama amekuja tu kusaidia mali, anajitolea tu, acha nikafanya tu.
Kwa mfano tu wewe ni umejitolea?
Mojitolea.
Ah, Kevo umejitolea.
Nimejitolea, lakini pia inategemea ukiniita venye utakavyoniita. Ukiniambia njoo kama kazi, mimi nitakuja kama kazi. Ukiniambia njoo kujitolea, nitakuja kujitolea.
Alafu madem siku hizi wanaogopa sana wale wacheza vyombo sana kanisani. Kwanza tukaanza ni drumist, amtoe sadaka.
Tunatoa sadaka.
Drumist atoe sadaka. Yaani kuna watu wawili kanisani hawataki sadaka kabisa. Ule mcheza keyboard na drumist, yaani hawatoki pale. Yaani wakati pasa anasema oh, leteni sadaka sana, ndio drumist sasa ndio ameingia kwa drum. Keyboard sasa yuko pale. Inakuwaje bro?
Sadaka si utoa. Kuna lipa na M-Pesa siku hizi. Kila kitu ni moneyless.
Oh, unalipa alafu no?
Ama ni hiyo ni online mobile banking, kila kitu si ufanyanga online. Yeah. So hatuna haja sijui tutembee mtuone tunaenda kutoa. Alafu kutoa ni moyo pia. Kwa hivyo msitulazimishe kutoa. Tutatoa wakati moyo wetu umekubali kutoa.
Si kama rais alisema yeye alitoa, yaani hamtoi kama vile rais.
Hatutangazi, sisi hatutangazi, lakini sisi hutoa, lakini hatutangazi. Kwa hivyo hiyo mada ya kuwa tutoe sadaka hiyo ni uongo. Sisi hutoa sadaka.
Oh.
Watu tunatoa sana. Yeah.
Alafu kuna hii tabia fulani ya wacheza vyombo. Ya yaani kama wacheza drums alikuwa una dem fulani pale mbele, pale nyuma pale hivi. Alafu amemezea mazee. Alafu off key saa nyingine watupigia off key, saa nyingine inakuwaje wewe mko vipi, lakini saa nyingine
Sasa wewe hebu nitajie mmoja ushamuona kimezea dem mate.
kama wewe kuna dem fulani bwana, niko kwa event yako nikiangalia hivi mwanangu mwana dem fulani kule ilikuwaje yani?
Usichome ndugu yangu. Utaniharibia ndoa. Utaniharibia ndoa bana.
Sasa umeniambia hujaoa ndugu yangu.
Au utaniharibia ndoa.
Anyways, Kevo, hii drums ulianza lini?
Ilikuwa ni 20 drums mimi nilianza kuipenda nikiwa mtoto. Lakini sasa ile interest yenyewe ilikuja around 2014. Yeah.
So kati ya hii drums umekaa for how long saizi?
Kama professional drummer nimekaa like 4 years.
4 years. 4 years si mchezo.
Si mchezo, lakini nikujaribu tunakuomba Mungu.
So kuna keyboard, kuna pale kwa technician, kuna huko kwingine. Wewe mbona drums? Mbona drums tu?
Drums ndio roho ya muziki. Ndio roho ya muziki. Piano ichezwe, nini, gitaa zichezwe, lakini bila drum hakuna kitu utaenjoy. So ile roho ya muziki tu. Mimi hupendanga kwa roho ya muziki.
Yeah.
Yeah.
Na labda endapo kiombo, yani uende mahali uambie kuna drums mwingine, labda uambie uchoose, labda kabla ya kiombo kingine, wewe wapiga kipi wewe kando na drums?
Siwezi kudanganya. Kuna kucheza bora na bora kucheza. So mimi ni bora kucheza.
Sasa wewe ni yupi wewe?
Hizo zingine ni bora kucheza.
Lakini drums,
Drums ni kucheza bora. Kwa ubora wangu yani.
kwa hii drums labda kwa miaka minne umekuwa ndani ya drums kama drumist Mombasa, ni kipi kimekufanyikia cha muhimu zaidi?
Mombasa. Nimekutana na wasanii wa kutajika. Nimekutana nao, nimefanya kazi na watu wengi sana, nimetengeneza urafiki na watu wengi, nimejuana na watu wengi. Si Mombasa peke yake. Nimejuana tu na watu wengi sana.
Labda kuna swali labda pale kwa cameraman ananiambia tuangalie pale kwa mtandao nini kwa tuko live. Kuna jamaa anauliza pale, je, Kevo wewe watoke wapi sana sana?
Natokea hapa Mombasa. Nyumbani nyumbani huko kwenye wapi? Hebu
Nyumbani, nyumbani Mombasa tumekuja tafuta mjini.
oh, mimi ni huko Western huko. Mimi natoka Vihiga.
Kevo ni Mluya.
Mimi ni Mluya.
Sunday, Sunday, Sunday Yesu, Sunday Yesu, Sunday Yesu. Okay, tukiendelea. Hii sanaa ya muziki, changamoto gani umezipitia kama drumist?
Changamoto ni mingi zenye ziko na ziko kila mahali. Kuna tuseme ni si kukataliwa, lakini madharau ndogo ndogo zenye hazi make sense. Alafu sasa kuna ile persecution, mtu anakupersecute kwa makosa yenye si yako. Alafu kuna kutoelewana na watu. Sasa hiyo kutoelewana, kuna wengine kama sisi watu kama tuelewani, afadhali tu mimi nitoke niende. So nikitoka nikienda utaona kama ni madharau, nimekuonyesha madharau, but si Sisi hatupendangi kushindana, hatushindanangi na tujui ile kuomba msamaha, sijui nisamee kwa makosa yenye si yetu. Huwa
Kama maana anauliza pale swali, anasema kuna swali lingine la pale. Anasema kwamba nyinyi wacheza vyombo huwa nini mnataka kabisa ndio mtu awaweke kwa muda mrefu?
heshima.
Heshima tu.
Heshima tu peke yake. Heshima na uvalue chenye tuko nacho. Hatuwezi kosana na mtu. Kwanza tutakaa, tutaishi hapo, tutazeekea hiyo hapo mahali kwenye unataka tukae. Lakini ukianza hiyo tu madharau ndogo ndogo, hatuwezi kaa.
Labda swali la kizushi tu, lakini kwa mabano usimtaje mtaje jina. Umesema kwamba heshima. Ni wapi ushaenda ukafeel kama yani heshima yako imerudi chini kabisa?
Hiyo acha tu niibane, lakini mahali penye nimeenda ni pengi. Yeah.
Kama ni Kenya, Mombasa,
Baba Mombasa tu. Mombasa tu.
kuna tabia fulani hivi ambayo pole kuingilia wachungaji, lakini mchungaji anakuja na kuelezea kabisa, nitakuprovidea kila kitu nini nini, alafu anakaa tu kwa miezi 2 3, alafu anasahau ile maagano yenu. Je, labda ishatendekea kitu kama hicho?
Mimi sijakuwa mmoja wa kuathirika na hiyo provision, lakini kuna marafiki zangu baadhi wenye pia wameathirika sana na hiyo, wanaambiwa na mchungaji, acha tuje tukusaidie, tukae na wewe hivyo, alafu inafika mahali wana. Mimi siku zote mimi huwa napenda kujiprovidea mwenyewe. Yeah. Chenye nitapata ukinipa, hicho ndio nitajisaidia nacho kimaisha. Si eti wewe uniweke. Mimi sipendi kuwekwa, lakini wako marafiki zangu wengi.
Endapo labda siku moja sherehe kama ile ikutendekee wewe, je, unaweza fanya vipi?
Hakiwezi nitendeka. Siwezi ruhusu.
Yeza.
Siwezi kubali hiyo. Kati ya makubaliano yangu na mtu, siwezi kubali mtu aniweke. Hiyo ni kitu siwezi na sijawahi.
Upande wa drums sasa. Wewe ni wewe mmoja ambaye nimeweza kusikia zako madogo umeweza kukuza katika ile drums. Hiyo jani imekuwa vipi?
Imekuwa changamoto sana. Kukuza mtu si rahisi. Kwanza uchezaji vyombo, kukuza mtu na afike mahali kwenye unazimia afike, si rahisi sana. So unaweza pata mtu anaweza kuja tu na nia anataka kukuza. Mara akuje kama mara 5 mara 6 hivi alafu amepotea. Inakuvunja moyo wewe kama mkuzaji. Pia kuna venye yani unaona una waste time yako na mtu. Ujue umejitolea hakulipi, umejitolea tu usaidie mtu. Alafu sasa anafanya hivyo. So unaona? Yeah, but wenye nimekuza hawajanionyesha kitu kama hiyo.
Kwa saizi labda malengo yako ni yapi?
Malengo yangu ni kulea vijana. Kulea vijana wenye hofu ya Mungu. Na si Wakristo peke yake. Waislamu, vijana, mtoto anaitwa kijana. Hiyo ndo azimio langu la kuanzia sasa hii mpaka hizo miaka mingine ijayo.
Taken. Force or by fire.
By force.
All together. So Kevo, kwa saizi industry ina changamoto mingi sana. Na kama sisi sanaa katika industry ya Mombasa. Unaweza kutofautisha kati ya industry ya Mombasa na drums ya Nairobi iko sawa sana kuliko tu au Mombasa?
Nairobi kuna ile value kama Nairobi watu ni kama Nairobi Mombasa kama kuna event aenda acheze
Wewe mwako labda nini na kuwalea wale yani heshima nini ama industry ya Mombasa.
waone wajichunguza wajiulize kwa huyu na mtreat venye huyo mchungaji akiuliza hilo swali atabadilika, atabadilika yeye mwenyewe atajibadilisha tu venye ana handle vijana.
Labda drums zimekutoa nje ya Kenya?
Bado hazijanitoa, lakini hivi karibuni tu. Sipo mbali.
Bali kuna malengo ya kutoka nje ya Kenya.
Mengi sana ya kutoka.
Labda umeweza kukutana na watu wakina nani, labda wasanii maarufu wataji kama kadhaa hivi.
Wewe unataka niwashtue?
Wasitue, utakuwa kuangalia Kevo.
Nataka washtue, acha tu niwasamee kwa leo. Acha wasamee tu kwa leo.
So kuna kijana pale anataka umwangalie, labda unaweza kumpatia ile encouragement, labda yuko kwa chombo chochote cha keyboard, labda pale kanisani, labda nini, unaweza mwambiaje kijana kama huyo?
Kuna rafiki yangu anaitwa Larry. Anasemanga ni prayer, patience na practice. Uombe na uwe na uvumilivu na ufanye mazoezi. Hizo tatu tu peke yake ndio zitakufanya wewe kama mcheza chombo unajiinua kivyako. So ni uwe na mazoezi, uwe na uvumilivu na uwe na maombi. Hayo matatu tu.
Na nini nakuweka for long so kwa game?
Discipline. Yeah, discipline tu ndio kitu yenye inaweka mtu kwa game. Yeah. Mimi sina kesi kesi na watu sana. Na watu wengi huwa si rahisi unipate nimejihusisha na watu wengi kwa makesi ama mimi nitulie tu na mashughuli zangu, nifanye tu mashughuli zangu hivyo. So discipline peke yake tu na maombi. Yeah.
Na labda kuna yale makanisa ambayo labda hayavalue sana na wacheza vyombo. Advice yako kwa makanisa, labda ungependa kama wewe kama drumist, haungetaka kijana mwingine labda anyanyaswe mahali fulani, ungesemaje?
No point.
Ah, usipoint wewe ongea.
Ni point mtu.
Usipoint wewe.
Tu value tu hiyo, hakuna nini nyingine. Ni tu value tu. Yeah, tu value tu hawa vijana. Tusipo value sahi watapotea. Kuna baadhi yetu tunaona mziki wa kidunia. Mimi kama wa kanisa nitasema mziki wa kidunia uko na pesa. Sababu kidunia tunakuwa valued sana kuliko kanisani. So naona niki waste skill yangu kanisani, nita waste time yangu. Yeah, na time yangu siwezi kubali waste hiyo. So afadhali niende kiduniani nitafute ile pesa, lakini reality ni kuwa huyu kijana mnampoteza. The moment nikianza kujihusisha na mambo ya kidunia, mimi kama mcheza wa kanisa ndivyo nimepotea. Yeah, so tu kama wachungaji, kama kanisa tujitume, tu value hao vijana wetu. Tunapoteza wengi, tumeanza kupoteza wengi sana. Kwanza Mombasa ni wengi sana wamepotea, wengi utawapata mahali kwenye hawafai, na bado wakienda huko Jumapili wanakuja kanisani. Sababu ni wachungaji hamna options. So tuwa value tu, tuwachukulie kama watoto wetu, wanahitaji mwongozo, wanahitaji maombi, mwakilishe chini, muelezee venye kunaenda, hivyo tu.
Labda wewe umesema kwamba you are fighting for all youth across the dominion, labda wewe Mkristo. Ni mikakati gani kama Kevo umeweka?
Hapo si swali imekuja mapema tu, lakini haina shida. Kuna mimi kama Kevo, kuna kikundi nimeanzisha yenye itavalue vijana wote kwa ujumla. Inaitwa The Wave Africa, yenye tunafanya kazi na wenzangu kujaribu at least tukuze mavijana. Ya, tukuze mavijana wawe na hofu ya Mungu tu. Mkristo, Muislamu, Muhindi, yani bora tu wewe uko na Mungu, kuna mtu unaabudu. Ya, uko tu na ile hofu yake.
So labda tukiongelea kwa hiyo kikundi chako, labda mtu amekisikia mahali, labda angependa kuuliza, how can I get in touch with the Wave?
Venye unaweza jiunga na The Wave. Kuna links zenye ziko zenye zinazunguka online size na circulate. Kuna baadhi wamepata hizo links wameweka kwa status zao za WhatsApp. Unaweza join hiyo link, ama tuko na channel zetu za YouTube na Facebook channel yenye unaweza join, inaitwa tu The Wave Africa tu hivyo hivyo. Yeah, so lakini bado tunajaribu tuangalie mikakati ya venye tutafikia vijana wote hii Mombasa.
Back to the government. Tuanze na government ya Mombasa. Ungependa labda kuambia county government kuhusiana na youth?
County government, ningependa niwaeleze tu. Sasa kumekuwa na makesi nyingi, visa vya uhalifu Mombasa, na vingi vimechangiwa na ukosefu wa ajira. Na vingine ni vijana tu wenyewe wanaamua hawataki kwenda kujihusisha kutafuta kazi yao wenyewe wanaamua tu waende kwa wezi. So kitu yenye ningeomba tu county itusaidie sisi mavijana at least tukue busy kidogo. Kuna wengine hatuwezi fanya kazi hizi ngumu ngumu, but tunapenda sanaa. Tujiingize kikamilifu katika sanaa, au vijana at least wapate platform yenye wanaweza grow, na hiyo hiyo kupitia sanaa wanaweza pata kitu kwa mfuko. Hiyo uhalifu itapungua tu.
Labda serikali kuu ya Kenya ukiongozwa na Bwana Rais William Ruto.
Serikali ni hivyo hivyo tu.
Mambo hayo hayo.
Hayo tu, hakuna njia nyingine ya vijana. Vijana tu tuwa keep busy.
Vijana tu wakiwa busy hakuna kitu kingine wanaweza fikiria. Kijana akwe busy 12 hours, akifika kwa nyumba jioni amechoka. Sasa ni hizi nafasi za ajira tu kama serikali tujaribu tuzitengeneze. Tuzitengeneze sanaa, ma viwanda tufungue, hizo vitu zenye tunaweza fanya tu kama serikali.
Kevo anapatikana wapi? Labda kwa mitandao zote za kijamii, labda Facebook, TikTok, wapi?
Mimi niko Facebook unanipata kama Kevin Eboso. Yeah. WhatsApp ni namba yangu, hiyo paka niwape namba yangu.
Instagram.
Instagram siko ingia huko. Huko wanasema niko ma rich kid. Mimi ni kijana huko.
Yeah.
Mimi si rich kid.
Asla.
Mimi ni hustler, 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 tulikula Hustler Fund. Hatujalipa. Yeah.
Labda nini TikTok.
Yeah, TikTok niko naitwa Akad. Akad hivyo hivyo tu. Mimi niko TikTok.
Una followers wangapi? Tuambie, uko na followers wangapi?
Mnifollow jamaa. Mimi niko na sijui ni follower 74.
Jamaa, usifollow kama hajasema. Tutaka tuongeze, tuongeze, tuongeze. Uko na ngapi? Tuongeze wangapi?
Mimi niko na follower 74. Narudia, niko account yangu si mpya yani.
Oh, ni mpya akaunti ni sasa jamaa account yake ni mpya. Aitwa yani Akad.
Akad.
Unafika tu pale face, pale TikTok mwanangu. Kuna kitu pale kinaitwa search, ndio? Unafinya kitu search unaandika Akad. Hebu spell
AKAD.
AKAD. Alafu unafanya una follow tu. Kuna content pale. Huyu jamaa ni jamaa dramis kidogo hivi. So ukimaliza maneno yako ya mwisho kabisa Kevo, tukimaliza interview yetu ya leo unasemaje?
Tuimbe. Ah, tuimba.
Lakini next time kuja na drum hapa.
Tutakuja
Tukuja na drum, tukinini tukiongea story unapiga drum zako.
Sasa ina shida. Nitaletea drum next time. Hiyo kikundi yangu nirudi kwa hiyo kikundi yangu. Nilikuwa nataka kama kweli mnanisikiza vijana wa Mombasa, mkuje tujumuike na nyinyi. Naweza pata namba yangu? Unaweza nifuatilia tukaongea.
Tuta display pale.
Mta display. Yeah, so mkuje tuungane, tujaribu tubadilishe environment ya Mombasa, at least iwe inaweza accommodate vijana wote. Kuna venye sisi kama vijana tumewachwa nyuma. So ningependa mkuje tusaidiane, tusaidiane yani. Tuwekane hofu ya Mungu. Unajua bila hofu ya Mungu hakuna mahali tutaenda. Yeah. Na bila Mungu hakuna mahali tunaweza enda. Akuje tu tujaribu tuwekane ile hofu ya Mungu, tujengane kama vijana. Kukiwa nafasi za ajira, mimi nikipata nafasi nakupatia, ukipata nafasi kama mimi sina ajira unanipatia ajira. Hivyo hivyo tunajengana tu kama vijana, tunainuana.
So guys, it's your boy IANO Show KE hapa tulikuwa nimekuwa hapa na Kevo the Dramist. So unasemaje? Pia mimi nataka unifollow pia. Ukimaliza hii video hapo hivi unafanyaje? Tunapaka pale Facebook, unafanya hata Iyano Media pale Facebook. TikTok ni Iyano Media. Alafu hapa kwa YouTube hapo unaniangalia ni hapo ni IANO Show KE. Mambo ni mangapi? Matatu. Una subscribe, una like, una follow, una share. Si ndio? Mambo matatu tu, una subscribe, una like, una follow, alafu kibamba sana una share. And guys, let us make it a wrap.